Aliyechoma picha ya Rais Samia akosa fine na ameenda jela.
E bwana,
Habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa pili.
hatari sana hiyo.
Mbona imekuwa ni chapu sana hivi?
Miaka 2 alafu, si ndio?
Hivi ni siku ngapi hii imeendeshwa?
Unajua
Eh bwana, ni muda mchache sana
ndani ya masaa 72
hukumu imetoka.
imetoka hukumu na tayari jamaa kashaanza kutumikia.
Kama sisi tungekuwa tunafanya hivyo katika kesi nyingine zote, mahabusu zetu zingekuwa zinajaa.
Hizi za ubakaji za nini?
Sasa ilikuwaje? Ilikuwa hivi.
Eh,
Msanii wa sanaa ya uchoraji Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24, bado bwana mdogo kabisa,
Ndio.
kabisa ya
Kweli.
aliyekamatwa kwa madai ya kuchoma picha ya Rais Samia kashtakiwa kushtakiwa kwa kosa la kutoa taarifa za uongo. Amehukumiwa kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania au kifungo cha miaka 2 jela.
Mhm.
Hukumu hiyo ilitolewa siku ya jana na hakimu mkazi mkuu Shamla Shehagilo siku ya tarehe 4 ambayo ilikuwa ni jana katika mahakama ya wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya baada ya mshtakiwa huyo mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani humo kukiri kosa hilo. Au jamaa alikiri kosa bwana. Baada ya kukiri kosa hilo, hakimu Shehagilo alimtia hatiani bwana Shadrack kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok ambalo ni kinyume cha sheria ya makosa ya mtandao kifungu cha 16.
Mhm.
Awali alisomewa shtaka hilo na mwendesha mashtaka wa serikali Rosemary Mgenije aliyekuwa akisaidiana na wakili Veronica Mtafya.
Nilichokigundua ama nilichokinotice kwenye hicho ambacho umekizungumza, si kosa la kuchoma picha,
ni maneno
Ndiyo,
ila ni kosa la kimtandao ambalo linahusisha taarifa ya uongo.
la kimtandao. Naam. Kumbe alikuwa hana faini. Maana angekuwa nayo ile faini kuna namna kidogo ambayo ingeweza kuangaliwa. Kumbe milioni 5 hana. Sasa wale ambao walikuwa wanamtetea mitandaoni sio wangemchangia hata kidogo.
na akipata pia akipata sina ina
Milioni 5. Sasa itategemea na utaratibu wa kimahakama kwamba inaweza kuwa imemiukia kwa muda gani.
Okay,
Okay.
Lakini kwa jana alikuwa hana milioni 5. Kwa sababu kosa lenyewe ni kwamba faini ya milioni 5 au kifungo cha miaka 2 jela.
Sasa jamani, vijana, bila shaka mnaona hiki ambacho kimemtokea mwenzetu. Unajua miaka 2 kukaa gerezani sio miaka midogo eh?
Sio
Ehe, sasa hii mizaha na namna ambavyo mnatumia mitandao ya kijamii hii, unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu inaweza kugharimu maisha kwa miaka 2 hiyo, ukakaa gerezani kila kitu kikasimama.
Ndio. Ndio.
I say sio kitu sawa.
mambo yakaharibika ya
Yes, kwa hiyo matumizi ya mitandao ya kijamii ni muhimu sana kuzingatia kwamba unatumia mitandao hiyo ya kijamii kwa ajili gani. Mikumbo pia si mizuri, na labda pia kama kwa namna moja ama nyingine ametumika, labda unatakiwa pia kuwa unafanya maamuzi magumu pia pale ambapo labda anatokea mtu akukushawishi ufanye jambo fulani. Ingawaje mwenyewe alikuwa anasema kwamba ametumwa na Mungu, which
Ndio.
kabisa ni muhimu sana, muhimu yeah,
is not true bwana. Ingawaje si ni masuala ya imani haya.
Ndio.
Mm.
yeah, ni muhimu pia kwa kijana kujua kwamba nini unakifanya kwenye mitandao ya kijamii,
Mhm.
Ndio.
lakini kuwa makini pia na kile ambacho unakizungumza. Tulishazungumza siku moja hapa ndugu zangu kwamba ni muhimu kufahamu kwa nini wewe Brown una Facebook, kwa nini unatumia labda Instagram, TikTok na mitandao mingine ya kijamii, kwa nini unaitumia?
Ndio. Aha. Ndio.
Basi stiki kwenye hilo lengo lako, kama ni kuhabarika, kuburudika, kuelimika na vitu vingine vya namna hiyo, basi fanya hivyo, ila usifanye mambo ambayo mwisho wa siku yanaweza kukutia hatiani ukaiacha familia katika wakati mgumu sana.